Asante. Kwa majina naitwa Ubwanga Jamara Kirigi wa wilaya ya Rorya, kijiji cha Malongo, mwenyekiti wa kamati ya shule. Nashukuru sana kwa tamasha ile ya siku ya leo, amani ya leo, kuwa mshindi kwa kushindania mashindano ya leo, kuwa mshindi nimepata kuwa muibuka kwa mshindi wa kukamata kuku. Pia nashukuru sana baada ya uhuru, kabla ya uhuru na baada ya uhuru, kwa kweli tulikuwa na maendeleo ya chini sana kulingana na hali ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi nchi imepiga hatua kubwa sana. Hatua iliyopiga kwa mwaka 1982 nikiwa darasa la 7 shule ya msingi Nyanchabakenye, niliwahi kutoka hapa saa 12 kwenda Mwanza, tukaingia saa 4 usiku. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Uwezo kutoka hapa kwa miguu kwenda sehemu, usafiri umeongezeka, alafu elimu imeboreshwa. Kipindi tunasoma enzi yetu, kuhitimu kwenda sekondari ilikuwa ni issue sana. Shule ya msingi zilikuwa 2 tu katika kata ya Mirare. Baadaye sasa hivi ni shule takriban 7 ambazo sasa hivi za sekondari pamoja na shule za msingi. Kwa hiyo elimu imeboreka kiasi kikubwa sana.
Ni Pastor Francis Ouma Ochola, mzaliwa ya wilaya ya Rorya. Mimi nimeishi kijiji cha Riagoro. Sawa, nimepongeza sana serikali ya awamu ya sita kutuonea. Ameboresha shule, wajane naye pia analeta mambo za TASAF, wajane wanakula pale. Tangu aanze mwaka 2021 alivyochukua madaraka, tunaona maendeleo imeendelea vizuri sana. Kwa mfano lamu kutoka kule Mika kwenda Shirati sasa hivi imeshaingia Riagoro, inapita inaenda Ingri. Nadhani mwaka ambao tunaenda kuelekea 2025 itafika Shirati. Hiyo nimeona mama ameboreza mambo sana. Usafiri jinsi mwenzangu amesema, usafiri unaweza ukatoka hapa unaenda Mwanza unarudi na biashara zako. Zamani kipindi cha nyuma cha enzi cha Nyerere, ngoja niseme hivyo, usafiri ilikuwa mbaya sana. Kulikuwa na basi moja ilikuwa inaitwa Tanganyika basi, kutoka hapa mpaka Musoma, sijui unalala njiani. Sasa hivi unaweza ukatoka Mwanza unapeleka vitu vyako Mwanza, unauza, unarudi kuishi hapa Riagoro, wilaya ya Rorya.
Nchi yetu imepiga hatua katika nyanja mbalimbali. Tukianza katika sekta ya elimu, kwa kweli Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Na hata hii leo tumekuja kuzindua majengo mapya yaliyojengwa chini ya awamu ya sita ya Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi tafadhali. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu hatua kubwa imepigwa, ambapo muda wenyewe tu hautoshi, lakini sasa hivi ukizunguka shule mbalimbali, tukichukulia tu wilaya yetu kwa mfano, utaona miundombinu inapendeza. Serikali imekuwa ikiwaajiri walimu, vitendea kazi vipo vya kutosha, motisha ndio usiseme. Kwa kweli kwenye sekta ya elimu serikali ya CCM chini ya Mama Samia Suluhu Hassan hadaiwi chochote. Makofi kwake tafadhali.
Nikisema uhuru mtasema kazi ya tano. Labda nyinyi vijana hamjui hiyo. Nikisema uhuru, uhuru, hiyo ndio mwanzo wa Tanganyika. Narudia, kwa nini shule hii inaitwa Girango? Kwa nini inaitwa Girango? Labda wengi hamfahamu. Kwa nini ikiitwa Riagoro shule ya misingi? Enzi ya uhuru, tulipopata uhuru, Girango ilikuwa na shule moja tu ambayo siku hizi inaitwa Girango hii. Jina la Girango imetokana machifu wane. Chifu wa Buganjo ilikuwa inaitwa Kitene, chifu wa Utegi ilikuwa inaitwa Saronge, chifu wa Kamageta ilikuwa inaitwa Otieno, wa Bugira ilikuwa inaitwa Philip Msoke. Walikaa pamoja hapa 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 Riagoro. Wakasema kwa kuwa hatuna shule nyingine katika tarafa ya Girango, hii shule tuitwe Girango.
Ndiyo jina la Girango itoke hapo.
Piga makofi kwa mzee Saidi, anakula historia ya Girango, kwa nini iliitwa Girango. Hata mimi nilikuwa sijui.
Hiyo ndiyo akaja jina la Girango kwa kuwa ilikuwa shule moja.
Pigieni mzee Saidi makofi jamani.
Tukirudi kata Mirare, Mirare yenyewe sasa kuna shule ngapi mratibu? 13. Sio ni hatua, si hatua.
Ni hatua kubwa sana.
Sasa hata juzi tulishiriki kwenye serikali za mitaa kwenye uchaguzi. Hao wenzetu walitung'ang'ana, tukapewa bao ngapi? Bao moja. CCM akatoa bao mangapi? Tena bao chungu zaidi. Mpaka wakafukuza kocha. Kocha wao ilikuwa nani? Sijui mpinzani jao, sijui kimoja. Kwa hiyo CCM ni juu sasa hivi.
Ndugu zangu, mimi nilizaliwa mwaka 1955. Wakati uhuru unapatikana 61, nilikuwa na miaka 6 kama watoto wale wa chekechea, lakini sikuwa kwenye chekechea kwa sababu kipindi hicho hali ilikuwa bado mbaya. Kwa hali hiyo niliyoyaona kuanzia tarehe 9 hiyo, kuna mvua ilianza kunyesha ya mvua kubwa ambayo ilinyesha mfululizo karibia mwezi huo mzima, ukaitwa mvua ya uhuru. Wazee wetu walisema kwamba mvua hii inabashiri kwamba Mungu amembariki huyu kiongozi wetu ambaye ameweza kuleta uhuru, ambaye ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu wazee wa kipindi kile walikuwa wana imani kwamba mazuri inapotaka kutokea mvua inapita. Hata baadhi ya wazee wetu hapo walikuwepo ambayo kama hali inakuwa mbaya wanatumia mvua kupata mafanikio. Mzee Uchudo, Mzee Odemba Kagose walikuwa wanatumia nafasi hiyo katika kutumia mvua kupata mafanikio. Siri ambayo hata wakati wa vita vyetu na Idi Amini, basi mvua zilitumika, Waarabu walinyeshewa, na hiyo ilikuwa ni nguvu kutoka Tanzania, kutoka mkoa Mara na hata kutoka mikoa mingine kama Iringa. Kwa hiyo hiyo ndio iliyoashiria uhuru kwamba umeletwa kutoka kwa Mungu. Na walikuwa naunga mkono, ilikuwa imeunga mkono baba yetu wa taifa. Ndio maana bado tunamuenzi sana baba wa taifa kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Ndugu zangu, mimi wakati wa uhuru kuhusu maendeleo ambayo yalikuwepo niliyoyaona wakati ule na mpaka sasa, nikianzia shule elimu, kwa kweli elimu ilikuwa duni sana, na Nyerere alisema kwamba tusome wakati ni huu, na akachora picha kwa kusonda watu. Kila unapoangalia picha hiyo kwa huku unaona kama inakuonesha kwamba tusome wakati ni huu. Basi watu walianza kusoma na hata watu wazima wakaanzisha shule za watu wazima Gumbaru. Walikuwa wanalipwa honoraria kwa wale ambao ni watu wazima, lakini tulitumika hata wanafunzi wa shule za msingi. Mimi nikiwa darasa la 6 walikuwepo madarasa ya shule za Gumbaru huko. Tukitoka pale tunaenda kusaidia wazazi namna ya kusoma. Kwa hiyo ilianza katika hali ngumu chini ya miti. Kwa hiyo elimu ilikuwa shida sana kwa wakati huo, lakini kutoka hapo tumenyanyua mpaka sasa hivi shule ya chekechea tu. Shule ya chekechea tu wa sasa hivi anafundishwa na mwalimu wa diploma na wa degree.
Nipende kwanza kuwapongeza sana wale waliochokoza mada zetu hapa, Mwalimu Joashi na mzee nani? Saidi na mzee. Hakika wale wote ambao tuko hapa tutajua tulikotoka na tulipo na tunakoenda kutokana na maneno ambayo waliyosema hawa wazee. Uongo kweli jamani? Mzee akasema wakati unapata uhuru, kumbe hii ndio ilikuwa shule yenyewe kwenye kata ya tarafa nzima ya Girango. Sasa hivi karibuni kila kijiji kina shule moja mbili, zingine tatu. Sasa hao sio maendeleo? Unaona? Shule ya sekondari wamesema ilikuwa moja, Tarime. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanataka kwenda hospitali, ilikuwa moja kwa mkoa mzima. Sasa hivi kila wilaya ina hospitali yake na vituo vya afya visivyohesabika. Zahanati ndio usiseme, si ndio?
Sasa hakuna kitu kilichofanyika. Mimi binafsi ninawapongeza sana hawa wazee ambao wametupa historia ya kule tulikotoka kipindi cha uhuru hadi sasa. Kwa maana hiyo hata vijana watakuwa wanajua kwamba kumbe nchi yetu imefanyaje, imepiga hatua. Kuliko ni kudanganywa tu majirani kule kwamba bana, serikali hii tangu tumepata uhuru hakuna kitu kilicho, kumbe sio sahihi, si ndio? Yeah. Na leo hii baada ya hotuba hii tutatoa zawadi kwa vijana waliotenda vizuri, lakini tutafungua miradi ya maendeleo. Hiyo miradi ya maendeleo si mafanikio ya uhuru jamani?
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.